Kachumita, Waswahili wanakuambia kwamba riziki mwanzo wa chuki, na hivi sasa chuki zinaonekana zinaelekezwa sana Msimbazi kuliko kwa Young Africans. Ni kwamba wasiwasi, pressure zimeanza kupanda kwa vile ambavyo mnatazama Simba Sports kwenye mechi zake nne inavuna matokeo, lakini kama ambavyo unatazama hivi sasa Kachumita, kelele zimekuwa nyingi kwa upande wa kimitandao ya kijamii. Hili wewe unaweza ukalinyumbua vipi?
Ushauri kwanza nikupe. Nakupa ushauri mnapochukua interview kutoka kwa watu kama Masatu, mwe mnaweka noti ili muweze kupata reference kwenye mahojiano yajayo. Hawa wana kawaida ya kuwalisha watu matango pori. Sasa nataka kidogo nimpe elimu.
Kutoka Yanga.
Nakupa elimu kuhusu Dar es Salaam Young Africans. Katika vilabu ambavyo ndani ya miezi 10 vilabu ambavyo vimefungwa magoli mengi na Dar es Salaam Young Africans, namba 1 ni Vital'O, namba 2 anasoma Simba Sports Club. Namba 2, yani ndani ya period ya miezi 10 Yanga tumewafunga Vital'O magoli mengi, namba 1, anayefuata ni Simba Sports Club.
Simba
Sasa huyu anapata wapi ujasiri?
Bao 7 au unajumisha 8?
8. Anapata wapi ujasiri wa kusema Yanga ni tia maji tia maji? Huyo ana lake jambo.
Ngoja mjibu kwanza kabla hujaendelea.
Ila sasa nimekusubiri umeacha, mbona kuwa na muhemko?
Waisha nigusa tulia.
Tulia, tulia kwanza.
Nigusa kujua.
Naomba utulie, naomba utulie, naomba utulie. Wewe bwana Masatu unapata wapi ujasiri wa kuizuia Dar es Salaam Young Africans katika watu waliofungwa magoli mengi? Wewe ni miongoni mwa watu tatu bora. Timu zetu tatu ukiingia kwenye klabu pale, kwenye jezi, kwenye grafu yetu waliofungwa goli nyingi, anaanza Vital'O, anafuata Simba Sports Club.
Simba
Sasa huyu sijui ujasiri anaupata wapi, lakini ni kawaida. Hata mwanamke unaweza kuzaa naye alafu kesho anakuambia
KMC mlianza naye 5, mechi ya pili mlimfunga ngapi?
ni mfumo. Ni mfumo umekujaje, tunamwataki vipi?
Unamuuliza maswali magumu na
Ushanifahamu? Dar es Salaam mwaka 2011 ile gorofa alikuwepo, lakini kwa ni mfumo, kwani ardhi haikuwepo? Hiyo ukitaka kujua kwamba sisi tuwafunga magoli mengi au machache, siku 17 kuanzia leo.
Kwa hiyo mfumo wa Young Africans hivi sasa umebadilika
Tuna hapana, sisi tuna jinsi gani ambavyo tunacheza kutokana na nani kajaje.
na mpinzani amekuja.
Ehe, amekuja vipi? Na kwambia hivi, ukitaka kujua kwamba tunafunga goli moja, njoo baada ya siku 17 kuanzia leo.
Wapinzani wako unaokutana nao ni bora kwa hivi sasa au
Sio bora, sio kwamba ni bora, ni mfumo wanaotumia. Unajua wale tunaocheza nao.
umekuwa mgumu au wameweza kutafsiri mfumo wenu?
Kwanza naomba kwanza uelewe. Tunaocheza nao wana sifa ya kucheza ligi kuu.
No.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo swala la kusema kwamba huyu mtu kwa nini tufunge goli 5, hiyo sio mfumo, sio formula. Kucheza na mtu hata TFF angejua kwamba tunafunga KMC goli 5 basi tusingerudiana. Tunaweza kucheza nao na wakatufunga vile vile. Lakini sisi tunamwataki mtu na alivyokuja.
Mfumo wa Young Africans sasa umeweza kutafsirika, imekuwa rahisi kwa wapinzani kuweza kujua na kuzoea idadi kubwa ya mabao.
Sio kweli. Wangeutafsiri wasingefungwa.
Yalome.
Mechi 3, pointi ngapi?
Pointi 9.
Sasa wangekuwa mtafsiri wasingefungwa. Wamefungwa, ndio maana bado hawajautafsiri. Na ndio maana ukiuliza Masatu, Yanga anacheza mfumo gani hajui.
Idadi ya mabao mengi ulikuwa ni mfumo au ulikuwa ni nini?
Ni jinsi gani ukiingia kwenye mfumo? Ukiingia kwenye mfumo unapigwa nyingi.
Nirudi pale pale kwenye mfumo.
Yes, yes, kwa sababu Simba wana kawaida kufunguka.
Kwa hiyo kwenye huo mfumo hivi sasa mashabiki mmekaa vipi?
Na ukitaka kujua, nakueleza hivi. Siku 17 kuanzia leo, njoo sasa umuulize Masatu, vipi ile timu hiyo kwa mfunga mtu goli moja? Ndio utakapojua Yanga inawezekana kumfunga mtu nani.
Kwa akiba ya idadi kubwa ya mabao mmeibakisha kwa ajili ya
Tunao sisi, usitake nitoe kodi. Sitoi kodi. Sisi tunajua, njoo hapa tarehe 20 unioji mimi na Masatu. Vipi ili mtu alikuwa anafunga mtu goli moja? Sisi tunajua ni nini tunafanya. Ndio.
haikupi pressure ya aina yoyote.
Hainipi pressure kabisa. Sisi tumeshazoea, tutakaa tu pale juu kwa sababu hizi ni shughuli za wanaume na anajua, ndio maana akasema bila Yanga kukaa juu ligi haiwi nzuri. Wewe uogopi? Katamka mwenyewe.
Jumapili mlisema mna force. Yanga hii imefikia hatua ya kwamba inakwenda kuforce mazingira ya kupata matokeo.
Kuna kitu kinaitwa, kuna technique na tactics. Unapokuja na technique ukakuta watu wamekomaa, unaingia kwenye tactics. Kuna wakati mwingine achezeshe viungo, unatoa nyuma mpira unapigwa mbele, ndio kuforce manake. Kama sio ubaya ubwela, unasikia jamaa ashika mpaka visu. Ubaya manake nini?
Ubwela. Kwa hiyo kumbe na wewe upo kwenye ubaya.
Yaani lolote ile. Sio niko kwenye nakupa sio gani? Hiyo wametoa ubaya ubwela, maana ubaya ubwela mtu anaweza kupiga hata ngumi. So ushanielewa mpaka hapo? Yaani lazima ubaya ubwela iwe penalty iwe nini ndio wenzangu wakapata goli.
Mkikaa pembeni mnaizungumzia vipi Simba Sports?
Ya kawaida sana kama KMC, kama Ken Gold, kama Pamba. Ni timu ndogo ya kawaida sana. Wenyewe wanajua. Amekwambia huyu, amedhibitisha hapa kwamba bila Yanga kukaa kule juu ligi haiwi nzuri. Ni kama mimi niliwahi kupigwa na baba.
Nilikuwa mtu wa pili kwenye watoto 50. Sasa nikapigwa na nikajiuliza ni rafiki yangu alikuwa wa 48. Kule kwao imekuwaje? Nikakuta kuna sherehe, hamna shida, alikuwa wa 50. Mimi wananishangaa kwa nini sifungi magoli matano? Kwa sababu nimezoea kufunga, lakini kumbe ni mfumo.
Lakini idadi kubwa ya mabao ilipatikana msimu wa 24-25 na mmelibeba hilo kwenye msimu wa 23-24.
Ndio.
24-25 hii hapa safari imeanza vile ambavyo matarajio hayakuwa kwa wanayanga. Pengine mnarudi sasa kwenye mfumo ule wa Nabi, bao moja bao mbili, kubwa tu alama tatu.
Una kumbukumbu vizuri, naomba nikukumbushe kidogo.
Nikumbushe Kachumita.
Hebu kumbuka Yanga aliyocheza na Kagera. Tulitoka matokeo Yanga mwaka jana.
Bao moja, bao moja.
Ah, kumbe unajua.
Bao moja.
Kwa hiyo swala tulivyoanza ndivyo tulivyoanza sasa. Katika mechi zetu tatu za kwanza tulimpiga nani goli 5?
Msimu jana mkwanza na Kagera.
Nasema hivi, katika mechi zetu za kwanza tatu nani alipigwa 5?
Kuna KMC aliingia hapo.
Aliingia lini kwenye nini? Mechi ngapi? Kama sio mechi ya 7.
Nikumbushe. Mlianza na nani kupiga bao 5?
Tunaanza kidogo kidogo, yaani mtu ukiona mtu ashinda marathon anaanza nyuma.
Lakini game ya kwanza tu Young Africans alipiga mtu bao 5 kama unakumbuka.
Sina kumbukumbu hiyo. Na sio lazima, huo sio mfumo, sio formula kwamba lazima mtu tupige goli 5. Huo sio mpira. Tunaocheza nao wana sifa ya kucheza ligi daraja ya kwanza, ligi kuu. Kwa hiyo kama cheza watu ambao tuna sifa sawa, kwa nini mnatuonyesha sisi tupige? Kwa nini usimuulize yeye alimshinda mtu goli moja kwa penalti?
Kumbe sasa hivi mnalazimishwa kufunga bao.
Sio lazima, hatulazimishi. Ni mtu amekujaje brother? Leo umeanza kunioji mimi, lakini sio mfumo huko. Wakati unaanza na mzee nani? Mzee Mtitu. Sio formula kwamba lazima nianze kuhojiwa mimi. Kwa hiyo
Lakini haya mambo mlikuwa mnayazungumza nyie kwenye zile mechi 5 ambazo Ally Kamwe alizizungumza kwamba Simba Sports watapoteza, kati ya hizo 5 hivi sasa wana 4 na hawajapoteza.
hamna difference. Na inawezekana wakapoteza.
Wanakwenda kwenye mechi ya 5 dhidi ya Coastal Union.
Inawezekana wakapoteza. Japokuwa wadogo zao wale. Ya, wale watu tuna wasiwasi nao kwanza.
Inawezekana hilo, huna uhakika. Unabii umeshindwa kutimia.
Kumbuka walikuwa na mgogoro na mchezaji mmoja wale. Unakumbuka kesi yao ilishaje?
Lamslawi.
Iliisha kwa kanuni au mkaelewane? Sasa ile kwenda kuelewana na hata kesho hata Ijumaa kaelewana.
Hilo
Yaani kanuni haikutumika, sheria hazikutumika. Nendeni mka.
kaelewana.
Na hii mechi ya Ijumaa anaweza kufanya nini?
Wakaelewana.
2 na 2, 2 hiyo. Imeisha, twende.
Sio 4.
2 hiyo. 2 na 2 2.
Unakutana na Pamba.
Ya Mwanza.
Hapa bega lao la kulia lina jina
Sina kumbukumbu ya jezi yao.
na jina hapa.
Sina kumbukumbu ya jezi yao. Nikumbushe.
GSM kifuani.
Ina GSM. Amejibu ina GSM.
Wale mnakwenda kukutana nao ni kina?
Ni watu wenye sifa ya kucheza ligi kuu. Kama Simba.
Anabanwa.
Okay. Kwa hiyo familia kwa familia zinakutana.
Sio familia kwa familia, watu wenye sifa moja wanaotakiwa kucheza mchezo katika level moja. Kwa sababu ukisema hivyo, unajua labda nikukumbushe. Kuna mtu hapa kapigwa 5, kapigwa 2, kapigwa 1. Ana jezi ya GSM yule.
Asijaona.
Hujaona? Sasa kaangalia jezi yake. Hata hapo utaiona ina GSM. Kapigwa 5, kapigwa 2, kapigwa 1. Ana GSM.
Huyo Simba sasa unazungumzia.
Sijui kama ni Simba nakuuliza.
Maana hizo 5 2 1 unamzungumzia upande wako.
Ana Simba Sports Club. Sikapigwa tu. Ana GSM huyo.
Unazihesabu siku, zimesalia siku ngapi?
17 ndio utakapojua kwamba huyu jamaa ana GSM au ana GSM.
17.
Ndio hapo unajua kama Yanga anashinda goli moja au nyingi kwa mfumo wetu.
Ni mchezo wa aina yake, unabeba hisia na unachezwa kivyake vyake. Wanakwambia huo unamalizwa nje ya uwanja kabla ya 90 za uwanjani. Masatu aliweka pesa hapa kwenye ngao ya jamii akiamini Simba Sports itamfunga Young Africans, lakini haikuwa hivyo.
Maliza kama akapoteza.
Unamaliza kwa kusema kuwa unakwenda kumfunga kwa idadi kubwa ya mabao. Itakuwa ni rahisi kama ambavyo unazungumza.
Mimi ninachojua kwamba Simba anaenda kufunga na Dar es Salaam Young Africans, lakini akija bila kutuheshimu tutamfunga nyingi. Akija kwa kutuheshimu tutamfunga nyingi. Akija kwa adabu tutamfunga, atafunga hata moja mbili kwa adabu.
Akija
Akija bila adabu anakula nyingi, anaweza kama tena kona.
ya jamii alikuja na adabu.
Alikuja na adabu. Alikuja na adabu. Sehemu kikabwa lazima kesho, sehemu ambayo unaenda kukabwa leo, kesho ukabwi. Unapita pale kwa tahadhari pale, bwana mimi niliwahi kukabwa, mimi siendi. Kwa hiyo Simba alivyokuja, alikuja kwa adabu. Mtu apigwa tano, tano ni historia brother, acha mchezo. Tano kuja kujua nyingi sasa hivi akupe vikombe vya kahawa vitano hapa. Ukimaliza na pesa juu.
Pengine labda tahadhari inaweza ikaongezeka zaidi, maana mlicheza na Ken Gold ambaye yupo nafasi ya 16 na bado akawapa mchezo mgumu. Vipi kwa Pamba?
Na sisi tumebadilisha kidogo mfumo wetu ambao ni kodi siwezi kukupa. Tunamsubiri huyo, tusubiri matokeo.
Hiyo huwezi ukaitoa.
Siwezi kuitoa, nikitoa kodi sasa kwa imeharibu. Tusubiri matokeo.
Masatu, mwalimu wa kikosi cha timu ya taifa kazungumza, lakini kubwa nililolisikia ni kuhusiana na walinda mlango. Hawapati nafasi sana, anakuwa na mashaka pengine labda na performance yao kutokana na kwamba hawaanzi kwenye vikosi vyao vya vilabu kule wanakotoka. Ali Salim ni miongoni mwa wale ambao wameitwa katika majukumu ya kikosi cha timu ya taifa. Kwenye hoja yake unaweza ukatafsiri nini, lakini afya ya timu ya taifa kuelekea mechi mbili ambazo imebakisha hivi sasa ili tuweze kupita katika hatua zinazofuata kuwania kushiriki AFCON 2025.
Mimi unajua kwa mpira kila mtu na mtazamo wake. Mimi ningekuwa mimi Karia, mimi ningemuondoa Morocco.
Kwa nini?
Astahili kuwa mwalimu wa timu ya taifa. Kwa sababu kitu alichokieleza ni aibu. Ameeleza ni aibu. Kwanza tunaangalia sisi watu wa mpira, anachagua timu ya taifa kwa makelele, kwa miemko ya watu. Alichagua watu waliokwenda kucheza mara ya kwanza timu ya taifa, amewaacha baadhi ya wachezaji walikuwa alituambia mara ya kwanza hao tumewachukua sasa ni vijana. Leo unakuja kuwaacha vijana tena, unaanza kuleta tena watu wengine. Kwa nini ujumuisha waendelee kupata ule uzoefu waliokuwa nao? Brother, kwani golikipa lazima atoke Simba na Yanga? Na kwa nini anaangalia sana kwamba golikipa yoyote ili aweze kucheza timu ya taifa atoke Simba? Kuna nini? Brother, golikipa wa timu ya taifa ya Uingereza anatoka timu ndogo, anatoka Everton, Jordan, sawa. Kuna namba 2 anatoka Crystal Palace. Je, kwa nini hakulazimisha kuchukua Manchester United, kuchukua Liverpool, kuchukua Manchester City? Kwa nini? Wanaangalia ni performance ya mchezaji, si ndio? Hakuna mchezaji kati ya magolikipa wote wa Tanzania wenye uzoefu na mechi za kimataifa, ukimtoa Aishi Manula zaidi ya Ali Salim, kuna mwingine anaweza akawa anakaa benchi chini ya golikipa namba 1 wa klabu ya Simba, lakini si kwamba mbovu. Watu wengi wanatoka kwa nchi mbalimbali wanacheza, wanakwenda kucheza, wanakaa benchi, mwalimu golikipa msaidizi, lakini akija kwenye taifa lake anakuwa golikipa namba 1. Nchi zipo tunaziona. Leo nalalamika vipi wakati golikipa ndio anayetupa matokeo sisi, lakini shida zake zinaonekana. Kwa hiyo mimi uwezo wa mwalimu Morocco, mimi kwa wasa, mimi mwenyewe binafsi unanipa mashaka. Unanielewa? Unanipa mashaka kwa sababu yeye atakuwa tuangalie taaluma yake. Leo ameacha vijana leo tuambia kwamba hawa vijana tumewachukua kwa ajili ya nini? Makelele tuliyopiga yamekwenda yamemrudisha tena wakina Samatta ambao tuko.
Yamerudishwa
Kwa nini kumrudisha Msuva?
swali la kujiuliza.
Swala kujiuliza, kwa nini kumrudisha Msuva? Unakwenda unamweka Kibu Dennis unamrudisha tena. Unanielewa? Kibu Dennis kipi tukimuuliza kipi alichokionyesha alichokiona kwa Kibu Dennis?
Pengine akawa na majibu sahihi pindi
Lazima kia kumuona kama ametokea South Africa, alikuwa ni professional kuja kwenye nchi ya kumuona mara kwanza.
Hamza kama Hamza
Kama Hamza. Kwa hiyo wao walimu walioko timu ya wote hapa hasa Morocco wanafanya kazi kwa miemko, kwa maneno ya watu. Lakini vije ni taaluma yake tuonyeshe kwamba mimi ni mwalimu, nimepewa sahihi, nimesoma. Hiki ninachokisimamia mimi ni hiki. Mbona afanye?
alipaswa kuondoka na kile ambacho alikuwa nacho
Alichotuaminisha mara ya kwanza. Unaelewa? Baka yuko vizuri. Jobu yuko vizuri. Si ndio? Hakuna shida yoyote ya majeruhi waliopata wale first 11 aliondoka nao.
nayo.
Unanielewa? Sawa kwamba hao wanainuka, lakini tunaangalia uzoefu. Kwa mfano uzoefu unamwacha Barua, unakwenda kumchukua mtu kwingine ambaye ana experience ya mashindano ya kimataifa. Barua ka perform. Leo umekuja kumwacha, sisi tunakuelewaje? Tunakuelewaje sisi wakati umeshatuambia tunachukua vijana wadogo? Kwa mimi naona hapo kwenye timu ya taifa bado kuna mashaka kwamba kuna sio taaluma inayokwenda. Ile ni matakwa ya mtu anavyotaka.
Sasa kwa tafsiri hiyo, hizo project ambazo zinaimbwa zitatimia?
Jambo hili aliweza labda Karia awe mkali sana. Karia anatakiwa awe mkali sana sana, watamwangusha baadhi ya watu wanawateua na kumwamini.
Sasa ni swala la rais wa shirikisho kuwa mkali au ni kujua nini tunachokitaka?
Baba ndio msimamizi wa familia. Huwezi kuwa mtoto anaanza kutoboa eleni, unaanza kusingizia mama, utalaumiwa wewe ni baba. Kwa sababu ndio utakuwa iangalia familia iende, unanielewa? Ndivyo inavyotakiwa. Lakini mimi tuiombee kwa Mungu timu ya taifa, basi aipe uwezo Na hiki walichotaka kufanyika tuweze kuqualify kwa sababu ni jambo la kitaifa. Lakini wanatukosea walimu ambao wamepewa dhamana hii, unaelewa? Wanatukosea walimu waliopewa dhamana hii kuwa na bagua. Kwa mfano kama unavyomsema Ali Salim, si unamvunja moyo? Hapo si unamvunja moyo? Kwamba lazima acheze Simba kwanza. Yaani umwache kama golikipa bora barani Afrika akae benchi acheze Ali Salim. Kuna nini alichotafuta?